Kwa ndugu zangu, mimi nimerudi nyumbani. Huku ndo kwangu, nimezaliwa huku, nimekulia huku. Hivyo leo nasimama hapa kuwaomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimemleta mgombea urais, mgombea ubunge na mgombea udiwani. Hakuna kuweka bunzi katikati. Ndugu zangu wa kata ya Kikuyu Kusini, nasimama hapa kwanza kabisa kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niwaombe ikifika tarehe 28, mama zangu wa Kikuyu Kusini, baba zangu wa Kikuyu Kusini na vijana wenzangu, nawaomba tujitokeze kwa wingi. Twendeni tukampigie kura Rais Magufuli. Rais Magufuli ameijenga Tanzania. Rais Magufuli ameibadilisha Tanzania. Ziko nchi zinatamani kuwa na rais aina ya Magufuli. Ndani ya miaka 5 tumeshuhudia elimu bila malipo, tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya, tumeshuhudia ujenzi wa barabara na miundombinu mbalimbali, tumeshuhudia ujenzi wa masoko, tumeshuhudia mambo mengi ndani ya miaka 5. Rais huyu anastahili miaka 5 mingine aendelee kutuletea maendeleo. CCM oye! Kwa sisi wananchi wa Dodoma, naomba tujitokeze kwa wingi sana. Sisi Rais Magufuli ameagusa maisha yetu moja kwa moja. Ninyi ni mashahidi. Dodoma leo imebadilika tofauti na ilivyokuwa awali. Dodoma leo ndio makao makuu ya serikali na chama. Mambo yote mazuri unayakuta Dodoma kwa sababu ya Rais Magufuli. Twendeni tukapige kura nyingi, tumpe mitano mingine Rais Magufuli. CCM oye! Ndugu zangu wa kata ya Kikuyu Kusini, na mimi leo nasimama tena kijana wenu kuwaomba ridhaa, mnichague tena niwe mbunge wenu kwa miaka 5 inayokuja, ili ile kazi ambayo niliianza nikaiendeleze kwa ubora, weledi na ufanisi wa hali ya juu sana. Naombeni miaka 5 mingine nikawafanyie kazi nzuri wananchi wa Dodoma. Miaka 5 ya kwanza ya ubunge wangu ilikuwa ni kama najifunza kuwa kiongozi katika nafasi ya ubunge. Hivi sasa nimeshakuwa mwenyeji. Najua pa kupita, najua pa kubonyeza, najua pa kukanyaga. Naombeni mitano mingine. Mkinichagua kuwa mbunge kwenye kata ya Kikuyu Kusini, nitafanya yafuatayo. Cha kwanza, nataka ndani ya miaka yangu 5, kwa kutambua umuhimu wa huduma za afya, miaka 5 inayokuja kwa kiwanja kilichopo tunajenga zahanati kata ya Kikuyu Kusini. CCM oye! Mkinichagua kuwa mbunge, nataka nitatue changamoto ya watoto wetu wa shule ambao kipindi cha mvua wanapata tabu ya kuvuka kutoka mtaa wa Mkuyuni kwenda Image na kwa lazimu kuzunguka mpaka Ijenga ambapo inakuwa ni mbali sana. CCM oye! Ndugu zangu, nasema haya nikijua cha kufanya. Mmeona katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweka vivuko vingi sana. Ukienda Kigamboni kuna vivuko, ukienda Chadulu kuna kivuko, na kule Maili Mbili tunajenga kivuko, na nimepata vivuko vingine 5 ukiacha kile cha Majengo.
Ndugu zangu wa kata ya Kikuyu Kusini, katika vivuko vyangu vitano tulivyopata Benki ya Dunia, kimoja kinakuja kata ya Kikuyu Kusini. CCM oye! Nataka niwaahidi, kabla ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, mimi nakutika na ninyi tutaanza kuchimba msingi wa zahanati yetu na nitaanza kuleta vifaa mapema kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo. Tunataka tuwatatulie kero wakina mama, wakina baba na vijana wenzangu ya kufuata huduma ya afya mbali. Nataka iwe ndani ya kata ya Kikuyu Kusini, na hiyo ndio ahadi yetu. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa kata ya Kikuyu Kusini, nawashukuruni sana. Namuombea sana kura diwani wangu, mzee wangu, mzee Kutika, mumchague kuwa diwani. Naombeni na mimi kura tarehe 28, msinisahau. Naombeni miaka mitano mingine niwaletee maajabu mengine katika jimbo la Dodoma mjini kwa kazi iliyotukuka. Namwombea kura Rais Magufuli ili tarehe 28 tukaikamilishe kazi ya kuunda safu ya mafiga matatu. Asanteni sana. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Kikuyu. CCM oye! Kikuyu hoye! Asanteni sana na waombeni sana kura.